Tunaingia kitengo cha patanisho.
Patanisho.
Kwa hivyo tutajaribu kuleta wawili ambao wamekosana waweze kuelewana, ikiwa wametengana waweze kurudiana. Na yule ambaye ningependa tumsaidie asubuhi ya leo anatuma ujumbe akisema, jambo, mimi ni Chalo, nina bibi, tumeoana miaka 8 lakini nimeshindwa na yeye. Nataka nimuulize mpango wake, maana kila kitu lakini aya, sielewi vile ameandika hapa. Ati maana kila kitu lakini wewe si muasi. Nilimpata na uhusiano na mtu mwingine na kujua akabeba watoto akapeleka kwao. Sasa mimi nawasaidia na kuwasomesha wakiwa kwao miaka 2 sasa. Anaitwa Nduku.
Nduko.
Nduku ama Nduku?
Nduko.
Ameandika Nduku. Inaonekana kwamba SMS yake ilikuwa imejikanganya kidogo. Kwa hivyo nikimuelewa ni kwamba alikosana na mke wake, na anasema baada ya kugundua mke wake alikuwa na uhusiano na mtu fulani, na mke wake baada ya labda au kubishana akaondoka na watoto na akapeleka watoto kwao, na amesema amekuwa akisaidia watoto akiwa kwao.
Yes.
Okay. Haya, lakini sasa nataka kuwarudiane. Ni Nduko, sio Nduku.
Nduko.
Nduko.
Yaani ukiandika ni Nduku lakini inapronouncewa Nduko.
Oh, Nduko. Okay, Nduko. Na Kyalo ni Chalo.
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 Yes.
Ah, hiyo nao nilikuwa najua. Si Kialo.
That's very nice.
Okay, wacha nimpigie Chalo atueleze nini ilitokea na tuone vile tunamsaidia hapa Radio Jambo. Kwa hivyo bwana Chalo, tafadhali shika simu yetu ili tuweze kuzungumza kidogo na tuendelee. Tukingojea ngojea Chalo, naona hapa Miguna anasema eti alikuwa amepewa hii kazi ya Igathe.
Mwanangu, yashike maneno yangu.
Bwana Chalo, habari gani?
Ndio.
Ah, ndugu yangu songee kwa sauti jamani.
Ah, naongea.
Hatutazungumza ikiwa unaongea kwa sauti ya chini hivyo ndugu yangu.
Halo, halo basi.
Bukono unafanya nini?
Ah, nimekuwa nimelala.
Ulikuwa umelala.
Ndio.
Sasa ndugu yangu wewe umetuma patanisho, utapatanishwa ukiwa umelala?
Ah, mbozi yangu shida ni moja. Mimi ndio saa hii wewe wakati umekuwa usingizi, mimi nilikuwa tu kazini, saa hii ndio nimefika.
Oh, wewe ulikuwa kazini sasa umerudi nyumbani.
Ah, siarudi nyumbani, bado niko kazini, lakini mimi ni dereva wa lori.
Oh, wewe ni dereva wa lori.
Nimetoka Nairobi jana saa 11, saa hii ndio nimefika Mombasa. Sasa nilikuwa napumzika tu kwa gari.
Oh. Oh, ndio umefika Mombasa, ulikuwa unapumzika kwa gari eh? Kwa hivyo utaweza kuzungumza ama tukuache upumzike?
Niko sawa?
Uko sawa, utaweza kuzungumza eh?
Ndio.
Haya, tumepata ujumbe wako kwamba ulikosana na mke wako akaenda nyumbani na watoto na umekuwa ukiwasaidia pale.
Ndio. Alama tuko pamoja.
Oh, mko pamoja?
Tuko pamoja.
Watoto ndiye alipeleka nyumbani kwao.
Na ile iko tangu nikumbue hiyo uhusiano simuelewi.
Tangu nini ifanyike?
Nilikuja ni bibi yangu ya pili.
Huyu ni mke wako wa pili.
Ndio.
Wa kwanza yuko.
Wa kwanza yuko. Na mimi mwenyewe wakati tulikutana akitaka nimuoe nilimwambia siwezi.
Ukamwambia uwezi kumuoa.
Maana wakati ule kwanza nilikuwa na bibi mbili. Nikamwambia kwanza na ule bibi ya pili ile shida amenipa. Sitaki na sitaki mambo ya wanawake. Akaniambia yeye anataka kuonana na ule bibi ya kwanza na mama yangu, hataki mambo ya ule bibi ya pili. Akapanga safari akaja nyumbani, wakaonana na mama na bibi yangu wa kwanza. Ndio akaenda kuja sasa tukaoana. Lakini sasa ile nyumbani wakati alienda kukaa, akarudi akaenda kazini. Sasa pale kwa mboma pakakangi. Na wakati akiwa anafanya kazi, ndio nilikuja kugundua ana uhusiano na jamaa mwingine. Maana nilikuja kwanza nikaona ma message Muuliza akanidanganya mpaka kwenda kuleta huyo jamaa athibitisha hawana uhusiano. Jamaa tuna mimi nilifanya kuona namba, naona imeandikwa Motors, ni dereva wa Motors.
Ameandika jina lake kama mattress.
Motors kama ile gari anafanyanga nazo. Akanidanganya wakati ule alikuwa akifanya mochari.
Nani alikuwa anafanya mochari?
Bibi yangu.
Oh, mke wako.
Akanidanganya yule mtu alikuwa ameleta mpaka pale, alikuwa amemwambia muangalie vizuri, kamuuliza mtu ameleta marehemu ndio utume huo wanatumana message. Ndio wanatumana message. Maana message zimefutwa, lakini kule kwa lisini ndio naanza kuona namba na kuna message zilikuwa zimetumwa. Ikawa aliweka vizuri, ndio sasa mwisho akaenda akamlete ili adhibitishe hawana uhusiano. Mimi akija nilikuwa chini. Nikasema mimi sina haja naye. Sasa tukakaa tulikaa karibu miezi 8 hivi. Mungu akatenda miujiza. Ile simu alikuwa naye ikajiseti kwa nini, kwa ikawa wanarekodi kile chote wanaongea
Ina rekodi mawasiliano.
Kwa memory. Sasa mimi kuja kuchukua ile memory nikiitumia, ndio nilikuja kufanya ile mawasiliano.
Kati ya huyu mke wako na huyo jamaa.
Naona mtu na ile namba ni ile. Ndio nilimpelekea kamuuliza. Na maana mimi shida mpaka nikaenda kazini nikitaka atoke. Mpaka kazini wakanidhibitisha ule mtu alikuwa ameleta. Wakati niliwapelekea kauliza, nyinyi mlisema hiyo ni nini? Wakasema tusamee.
Okay. Haya, fanya hivi bwana Chalo. Shikilia hapo kidogo tumalizane na habari alafu uendelee na hiyo story umalizie, sawa?
Sawa.
Usikate simu eh?
Sawa.
Haya, tumalize habari kwanza alafu tuendelee.
Ni furaha. Amkia Gidi na Ghost asubuhi hapa Radio Jambo.
Tunaendelea na Radio Jambo na mambo yetu hapa Radio Jambo, msikilizaji, kitengo cha patanisho ambapo tunajaribu kupatanisha bwana Chalo na mke wake. Huyu ni mke wa pili ama watatu? Japo hajanieleza vizuri kwa sababu anasema huyu mke alikuwa anataka kukutana tu na mke wake wa kwanza na mama yake, na wakaenda wakakutana, lakini baadaye akagundua kwamba huyu mke ana uhusiano na jamaa fulani, jamaa ambaye alikuwa anafanya kazi kampuni ya mattress, na hata alikuwa ameandika amesave namba yake kama mattress, lakini baadaye akaeleza huyu jamaa eti huyu alikuwa mteja tu, kwa sababu huyu mke anafanya kwa mochari, alikuwa mteja tu. Sasa huyu ndugu yetu bwana Chalo anashangaa itakuwaje kwamba uko na namba ya mtu ambaye ameleta marehemu pale kwa mochari, itakuwa namna gani?
Maji.
Na anafahamishwa kwamba madereva wa lori wamesimamisha magari waweze kusikia hii patanisho kwa sababu inahusisha mtu wao. Kumbuka mmoja wao.
Mmoja wao.
Chalo ni dereva wa lori pale. Kwa hivyo acha tuendelee kidogo. Bwana Chalo. Bwana Chalo unatupata? Okay, ulikuwa umefika wakati ulipata memory, umepata memory kwamba kumekuwa na mazungumzo kati ya mke wako na yule jamaa wa mattress, si ndio?
Wa Moses.
Na turudi nyuma kidogo. Huyu alikuwa awe mke wako wa tatu ama wa pili?
Ule alikuwa nimemwambia yule mke wa pili simtaki.
Oh, ulimwambia yule mke wa pili.
Sitaki kuoa tena.
Okay, kwa hivyo ulimwambia kwamba
Naona nilikuwa nimeoa bibi wawili,
Okay.
na kuoa bibi wawili mmoja akafariki,
Oh, mmoja kafariki, okay.
ikakiwa na watoto watatu,
Okay. Na simu yako na hii simu yako, wacha nikuulize ndugu yangu.
lakini akawa
Bwana Chalo, umeweka simu kwa loudspeaker?
hapana,
Kwa sababu tunasikia ina nini?
Eko.
Ina koroga koroga kidogo, hatukupate vizuri.
ndio.
Rudi hapo. Okay, waweza kuzungumza hapo? Sasa tunakupata vizuri.
Ndio nakwambia, nilikuwa naoa bibi wawili,
Okay.
tukazaa watoto tatu, na huyo wa pili mimi nikaja nikashikwa nikaenda jela nikakaa miaka 5. Yule bibi ya pili akaenda kwao.
Wakati nilitoka jela kumwendea, nikaona ana maringo, nikaachana naye. Ndio kukaa miaka 10 akafariki, akaacha wale watoto. Sasa mimi wakati nilitoka jela nikaoa bibi sasa mwingine wa pili, ule ambao nilimwambia simtaki, ndio nije kuoana na huyu.
Ah, okay, nimekuelewa sasa. Okay, kwa hivyo sasa hivi tunapozungumza huyu mke wako yuko wapi?
Ako kwa nyumba tu, ako nyumbani Imani.
Oye Mali, na ulikuwa unataka tukusaidie uzungumze naye akuambie msimamo wake.
Nataka tu aniambie ukweli wa msimamo, maana mimi namfanyia kila kitu yote, na si ati nilimficha vile anaweza kusema nimeoa bila kujua. Yeye mwenyewe ndiye alijipeleka nyumbani nikiwa sitaki, akaja akaniuliza, namhakikisha na mimi sitamwacha. Mimi sikufichi, tulikula kiapo cha damu, tulikatana damu tukakunywa. Ni bibi nampenda,
Mulikula kiapo cha damu, mulichinja ni mbuzi ama nini?
yaani kiapo cha damu.
Mulichinja mbuzi.
Tulikatana sisi wenyewe,
Ngoja kidogo, mulikatana kisu.
kila mmoja akakunywa damu ya ule mwingine.
Hey, hiyo inafanywa namna gani ndugu yangu?
Ilifanya hivyo.
Ulijikata mkono ukatoa damu, yeye pia akajikata,
Ndio.
ukanyonya damu yake wewe, yeye akanyonya yako,
Na yeye akanywa wangu. Ndio.
kumaanisha kwamba hamtatengana, mtapendana milele na milele.
Ndio.
Wololo.
Sasa kutoka pale tukiwa saa 6 tunalala. Mtu anampigia simu ananiambia ni rafiki yake, ni mwanaume. Namuuliza huyo mtu anapiganga simu, nachukua naongea na ule mtu. Baada ya kukaa miezi fulani, ule mtu hata siku moja alipiga wakati tunapokea sakramenti ya kwenda kwa Mungu. Akwambia ndizi hiyo sakramenti iliishia hapo. Nikasema afadhali kwa shetani, unajua naenda kuteswa. Kwa Mungu unaonyesha furaha na mwisho unatesekea juu, iliishia pale.
Na ni huyu mtu mmoja tu.
Ukimuuliza unasema ni rafiki, rafiki anapiganga simu saa 6 ya usiku na hakuna siku unamuuliza huwa anapiganga simu saa hiyo na ujui kwa nini?
Na ni huyu mtu mmoja tu, huyu mtu mmoja tu huyu wa mattress.
Huyo ni mwingine sasa.
Oh, huyu ni mwingine.
Ananiambia analala hospitali.
Okay, na wewe wenyewe acha nikuulize, huu unapata muda wa kukaa na huyu mke wako wa pili?
Kwanza mambo ya muda, mimi kwenda na kurudi kila wakati, na tuseme kama kuna siku siingiangi kwa hiyo nyumba, tuseme tu kama masiku mawili tu.
Okay, na mke wako wa kwanza huwa unamwona?
Mke wangu wa kwanza ako nyumbani, nyumbani naendanga.
Kwa hivyo yeye huwa umuoni?
Tuna kwa sita muda ule tunakaa ule amemaliza manager mtoto wake tunafanya kazi pamoja, ni makanika wa kwanza.
Okay, kwa hivyo yule ashakuwa mzee tuseme, ashakuwa nyanya, kwa hivyo
Ule tushamaliza mambo ya kuzaa, maana tuna watoto nane,
mshamaliza mambo ya kuzaa na yeye. Okay. Haya.
hata huyu wa nyuma tumemaliza na wao washapandilisha.
Haya, bwana Chalo, eh? Nataka kupigia mke wako ili muweze kuongea.
Hivi ni mzuri, maana wale watoto wa marehemu walirudi, leo ndio analala, lakini wale wote wako kwao.
Okay, ngoja kidogo bwana Chalo. Unajua unaongea kwa sauti sana na inaleta kelele. Kwa hivyo tunakuomba uongee kwa utaratibu polepole ndio isipige kelele.
Haya.
Kwa hivyo nataka kumpigia mke wako ili muweze kuzungumza na tuone kama mtaweza kusuluhisha tofauti yenyu kati yenyu, eh?
Haya. Sawa. Ndio.
Na naomba usiongee kwa sauti, kwa sababu ukiongea kwa sauti inapiga kelele na tukupate vizuri, eh?
Sawa.
Haya, kwa hivyo shikilia hapo, unampigia Nduko sasa hivi, eh?
Sawa.
Haya basi. Okay, ehe. Kazi ipo hapa nakwambia. Acha tumpigie Nduko simu tusikie yeye anasemaje na tuone kama tutaweza kusuluhisha mambo yao hapa Radio Jambo. Msikilizaji, kitengo cha patanisho,
Please enter your complete PIN number.
na kama kawaida patanisho ni kuleta tu waliokosana pamoja waweze kuzungumza, waelewane, ikiwa wametengana waweze kurudiana, lakini hawa hawajatengana bado, ni vile tu yani Huyu jamaa angependa kujua msimamo wake ni gani, kwa sababu anahisi ni kama huyu mkaka anaenda kando kando ya ndoa sana.
Hello.
Halo, Nduko.
Yes.
Habari ya asubuhi.
Nzuri kabisa.
Mimi naitwa Gidi, niko na mwenzangu Ghost Mulei na tunakupigia simu kutoka Radio Jambo.
Yeah. Yes.
So umewahi kusikiza Radio Jambo?
Yes.
Na hapa Radio Jambo huwa tunaleta wawili ambao wamekosana waweze kusikizana na waelewane. Na kuna mzee Chalo. Mzee Chalo unamjua?
Oh, hakuna mtu namjua kama huyo.
Au haujui Chalo?
Hapana.
Chalo anasema eti yeye ni wewe ni mke wake wa pili na angependa tu kujua msimamo wako kwa sababu anasema ni kama ndoa yenu na yumba yumba.
Mimi sijaolewa na mtu anaitwa Chalo.
Wa hujaolewa na mtoto anaitwa Chalo eh?
Eh.
Kwa hivyo huyu ni kama anatudanganya ati amekuoa kama mke wa pili.
Huyu amekosea huyu.
Hata yuko hapa kwa line. Bwana Chalo.
Bwana Gidi.
Huyo ni Nduko anasema wewe hujamuoa.
Bwana Gidi. Fanya hivi. Hiyo jina nimekupa maana mimi ni famous. Nitakuwa tunauliza si yangu, mwambie ale Dominic ama Mboi.
Haya, siongee na yeye basi.
Halo. Mimi ndio nimepiga simu hapo. Halo.
Yes, nakupata.
Maana tumekaa ikawa sielewi, ndio nimeomba jambo anisaidie uniambie ukweli wako. Wewe useme ukweli wako.
Sasa ukweli gani?
Ukweli wa maisha yetu, maana wewe unajua yale maneno yote ile unafanya inakuwa sielewi. Na nikikwambia hii unaniudhi uelewi. Ndio nikaona nipige simu kombo ili udhibitisha kwamba nauzusa na vitendo.
Sasa ikiwa hakuna, ikiwa sijakukosea, unasema umekosewa na nini?
Sasa nimekosea.
Na nini? Umekosewa na nini?
Kitu cha kwanza,
So,
huwa sielewi mpango wako. Naona watoto ushampeleka nyumbani, umeacha wakaa pale, sielewi shida.
Ati umesemaje?
Watoto ushampeleka nyumbani, unasema wanakaa pale, sijui shida ni nini.
Nini? Nini hiyo?
Ni watoto sisaidii, ni watoto siwezi lea ama ni nini?
Okay, Bwana Chalo. Hebu tulia kidogo niongee na Nduko. Nduko.
Yes.
Huyu sasa ndio bwanako eh?
Yeah.
Oh, okay. Wewe ni mke wa pili. Na nikimsikiza hapo anasema eti watoto umepeleka nyumbani na pia anawashughulikia wakiwa kule nyumbani.
Yeah. Yes. Yes.
Na sasa aelewi msimamo wako ni gani kwa hii ndoa. Hilo ndio anasema.
Mimi hata sina shida na yeye.
Hauna shida na yeye.
Nilimwambia watoto mpaka ile wakati mimi nitashughulika ninunue kwangu. Ndio watoto watatoka kwetu.
Oh, ununue kwako. Kwani sasa hivi unaishi wapi?
Mimi niko town.
Oh, unaishi kwa nyumba ya kupanga?
Yeah.
Oh, town hapo Emali.
Yeah.
Okay, nani?
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Okay, nani amekata simu?
Yeah.
Oh, simu ya mzee inaonekana imekatika pale.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Kwa hivyo nikikuelewa Nduko, wewe unasema hauna tatizo lolote na huyu mzee, ni vile tu yani hakuna mahali pa kuishi pale Emali, ndio maana ulipeleka watoto nyumbani.
Eh.
Okay.
Na shida yenye nilipelekea watoto Emali nilisok na yeye, so sijui kwa nini anacall huko.
Na pia anasema ni kama nakushuku labda una uhusiano na watu fulani fulani, ni kweli?
Sasa shida yake ni jamaa akicall kama ni kama mtu tulikuwa tunafanya pamoja, anasema tuko na uhusiano. Sasa hiyo ndio inameka ni shuku, na mimi sina hiyo wakati ya kuharibu na watu na niko na bwanangu.
Ah, ni kama anakushukushuku tu, wewe huna uhusiano wote na hawa jamaa.
Eh.
Hey, lakini ametuambia kuna jamaa moja alikuwa anafanya na kampuni ya mattress. Unamkumbuka huyo jamaa?
Na sio kitu tulisolve ikaisha.
Na huyo jamaa alikuwa nani?
Yeah.
Alikuwa nani huyo?
Mi mwanzoni huyo jamaa sikuwa urafiki na yeye. Lakini mi kwanza nilikuwa nafanya Kilome, so huyo jamaa nilimuonea huko. Mi tukaongea akanipa namba. Alafu hiyo namba mzee kuja kuiona akaanza kunitusi, akaniambia niko na uhusiano na yeye, na hiyo wakati sikuwa na uhusiano. Sa mi ndio nilimake nikakashirika, nikakuja kuwa friend yake, lakini nikaacha, niliachana na hizo maneno after tukisoma.
Okay, kwa hivyo hiyo mlishasuluhisha, ni vile tu labda naikumbuka bado eh?
Labda yeye makosa huko kitambo ni kama asamei.
Okay. Hebu shikilia hapo kidogo, usikate simu, nimpigie ili tuweze kumalizia vizuri eh? Aya, shikilia hapo usikate simu eh? Aya, wacha nipate Bwana Chalo, lakini hili ni jina la kubana.
Chalo.
Mbona ubane jina jamani? Kwa sababu hata kama uko popular, unajua
Inaonekana ni popular driver. Matatizo ni ya kila mtu.
ukishaamua kuenda patanisho usibane jina kwa sababu tayari umeshajileta hewani. Kwa hivyo hakuna haja kuficha, hata sauti yako tutasikia, tutajua. Hakuna haja kuficha kwa sababu ukiamua kwenda hewani, hii inamaanisha kwamba umeamua kujulikana eh? Kwa sababu unataka shida yako itambulike na umma eh? Ni wewe mwenyewe umeamua, si ati sisi tumekulazimisha. Unanipata? Kwa hivyo
Please enter your complete PIN number.
hakuna haja kubana jina lako jamani. Wacha tumtafute Bwana Chalo tena. Simu yake imekatika wakati tulianza kuzungumzia mambo ya nyumba. Sijui kama ilikatika ama ilikata, lakini ningependa tumalize vizuri ili tuweze kuwa na suluhu.
Mwanangu.
Halo.
Bwana Chalo, mbona simu inakatika tena?
Ilikatika yenyewe.
Na hili jina Chalo inaonekana si jina lako. Sasa labda unipatie jina lako ile unatumia.
Mimi naitwa Mboi.
Mboi. Okay. Mbona unaogopa tutumie Mboi? Mbona unaogopa tutumie jina Mboi?
Itakuwa ndio itakuwa siasa mahali nitakuwa na watu wowote.
Hakuna siasa. Mambo ya nyumbani hakuna kuficha mambo ya nyumbani. Eh?
Itakuwa siasa, itakuwa siwezi ona mahali ya kukaa.
Si utakaa kwa lori.
Hata hapo na viatu.
Kwa hivyo Mboi ama Chalo Mboi, tumeongea na mke wako. Mke wako anasema wewe wacha kuwa na wasiwasi. Eh?
Nimekuambia Gidi.
Sitaki kuanza kesi ingine. Unajua tunamaliza patanisho na time inaenda.
Ndio nimekuambia aseme ule ukweli. Maana nimekuambia amepigiwa simu saa 6 ya usiku ni mtu mwingine tofauti na vile mtu anasemanga ameolewa asemi.
Amesema amesema
Tukikaa tena ule mtu anapiga simu saa 6 tena usiku.
Okay, Nduko, utawacha kupigiwa simu za usiku.
Yes. Sasa hizo vitu nimeshakata kitambo, kwani tutakuwa tunarudia tena?
Kwa hivyo
Mtu ambao haachi simu mpaka kwa choo, simu yake haweki simu kama mkono.
Nduko umeachana na hii mambo ya simu ya za usiku. Inaonekana ndio
Sasa hiyo vitu nimeshaacha kitambo bwana. Yeah.
Kwa sababu hiyo ndio inasumbua mzee. Na unajua mzee anakupenda na ndio maana anataka labda kuwe na amani pale nyumbani. Ukimsikia mpaka amefika hapa Radio Jambo inamaanisha anakupenda na angependa uhusiano wenu uwe mzuri. Kwa hivyo mimi nakuomba Nduko, mpatie amani ile anahitaji. Unajua yeye ni dereva. Anaweza sababisha hata ajali ya barabarani akifikiria kuna mattress mwingine anakupigia tena usiku. Kama yule mattress wa zamani. Labda huyu utasave godoro. Eh? Unanipata Nduko? Mzee anataka tu amani. Kwa hivyo mimi naomba umpatie amani pale nyumbani na muendelee kuishi kama bibi na bwana.
Yeah.
Hiyo ni sawa? Mboi.
Naambie Gidi,
Hiyo ni sawa vile nimeongea na mke wako.
Mimi sina shida hata vile umemwambia. Alikuja akasema yeye anataka awe driver kama mimi.
Ndio nini ifanyike?
Sasa ndio hii nataka afanye nini? Maana mimi kila nataka nampeanga.
Okay. Bwana Mboi, siwezi ongelea hii kesi yako mpaka saa 4. Lazima nimalize.
Mimi nataka kukueleza hapo si kesi, sina kesi.
Sitaki maelezo zaidi kwa sababu time imeenda. Ona naenda saa 3 dakika 17.
Haya, niambie.
Kwa hivyo tunamaliza kwamba mke wako atabadilika. Wewe pia uache kumshuku sana.
Ndio. Ndio.
Hayo mengine ambayo amebaki muweze kuzungumza kati yako na yeye. Hiyo ni sawa?
Hayo sawa.
Mke wako amesema hayo ni mambo ya zamani, lakini hata sasa hivi ataanza kupatia amani pale nyumbani. Ni sawa?
Sawa. Na watoto atalete lini?
Okay. Mambo ya watoto hiyo mtaongea baadaye sasa. Mimi nilikuwa nataka kuanza kuleta uhusiano kati yenu kwanza.
Sawa.
Kwa hivyo Mboi, tukimaliza, hebu ambie mke wako Nduko maneno matamu tukimaliza patanisho.
Sawa.
Twende kazi. Maneno matamu peke yake.
Mami. Mami.
Yes.
Habari yako?
Nzuri.
Mimi najua nakupenda na nakuambianga siku yote nakupenda.
Yes.
Na nitakufa nikiwa nakupenda. Kwa hivyo mimi sina shida, nilifanya kuomba ili tusaidiwe na wenye maarifa na ujuzi ili tuweze kukaa na amani kama zamani. Kabla hatujakuja amani tulikuwa tunakaa vizuri, lakini hiyo amani na njia tatu shida ikaingilia pale. Kuna njia ya kwenda Namanga, Wote na Mombasa Road. Shida ikaanza hapo.
Haya. Haya, wacha mambo ya wote Mombasa Road umemaliza, umeshaambia mke wako unampenda na yeye pia natumai kwamba anakupenda. Nduko, ambia Mboi maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho tafadhali.
Yes.
Twende kazi.
Daddy.
Halo.
Mama.
Oh.
Mi pia nakupenda. Hello.
Hello.
Mi pia nakupenda na naendelea kukupenda mpaka ile dakika ya mwisho.
Asante.
Amen. Haya.
Amen.
Hayo mambo ya watoto mpigane simu muongee mmalize. Lakini nyinyi wawili tumewapatanisha na mnapendana na mdumishe amani kwa ndoa yenu. Ni hivyo ama sivyo?
Ni hivyo.
Asanteni sana na Mungu awabariki. Bye bye.
Asante.
Ikotide.